Na what God has blessed haizi curse. A Christian hata umpeleke kwa mchawi anakaaje, hata upeleke jina yake ama upeleke picha yake ama upeleke nguo yake ama upeleke pesa yake kwa mchawi, hauwezi roga huyo mtu. Ako one with God. Ni kama sasa mnaenda kuroga Mungu. Ni vile wewe as a Christian bado hujajielewa. Hauwezi roga Mkristo. Mkristo ameokoka, hata uende kwa mchawi mgani, hauwezi roga huyo mtu. Kama vile nilikuambia, whoever anakuwaga ameokoka, anakuwaga one with the Lord, amejienjoin with the Lord in spirit. 1 Corinthians 6:17 inasemaga, whoever has joined unto the Lord is one with him in spirit. Kuna prophet mmoja alikuwa anaitagwa Balaam. At the time Israel walitoka Egypt, wakapitia zabe ilikuwa inaitagwa Moab. The king of Moab alikuwa anaitagwa Balak. Balak vile alionaga the children of Israel, aliogopa, akajua ase watakuja kutumosha. So akasema nitapelekea hii kirende, nitapeleka pesa fulani kwa Balaam aroge hao watu, aput curse kwa Israel. Akaenda akaita elders of Midian, akawaambia ni aje wasee, tuchangeni maganji tuende tuombe curse kutoka kwa mtu anaitwa Balaam, tuwekelee hawa watu. Wakaenda kwa Balaam. Balaam kwa sababu alikuwa prophet, alikuwa anaongeaga na God. Wakampata, wakamwambia ni aje, tunataka kuroga Israel. Naona kuna vile wana come design nyingine ni kama watatumosha. Tufanyaje? Shika ido wewe turogea hawa watu. Balaam akaenda kuuliza God kwa prayer. God akamwambia sikiza, hawa watu wanataka nini? Akaambia God wanataka kuroga Israel. Kumbuka huyu ni Mungu wa Israeli, wanaambia wanataka kuroga watu wake. God akamwambia bue, waambie wazidi na usiende nao. Wakarudi kwa king wa Moab, wakamwambia Balaam amekataa kuja na sisi. Wakaambia chukueni maganji zingine zaidi na muende na maprincesses wengine, endeni mpate Balaam, mwambie kuje akam anirogea wasi. Si wakarudi the second time. Balaam kuwaona prophet akauliza mnataka nini? Si niliwaambia sitakam na ase huwezi waroga. Mwambie hapana, wewe tusikize, enda uturogea hawa watu. Balaam kwa sababu ya foolishness yake akarudi kwa God. Nakumbuka aliambiwa usiende na ase. Akarudi kwa God. God akamwambia nilikuambia aje youth, ase hawezi rogwa, lakini kwa sababu hutaki kusikia, enda nao. God akamwambia wewe enda nao. Hii pia inafaa kukuonesha kuna kitu unaweza sumbua God sana nayo na si will yake akuachilia kwambia okay sawa. Na ujue amesema tu sawa shingo upande, lakini nakwambia itakugonga huko nje kwa sababu si ni permissible will ya God, si the will of God, ni permissible will. Hiyo tutajasoma in another sermon. Balaam akaenda na hawa wasee. Kuenda na hawa wasee, donkey ile alikuwa amekalia ikaona angel amesimama mbele, na mnajua vile palienda. Huyo angel alikuwa anataka kuua Balaam kwa sababu haikuwa will ya God yeye aende nao. Ndio God alimwambia wewe enda. So ikakam to a place, ukisoma saa pale Numbers 20:23 pale chini, wacha ni first any story. There is no sorcery against Israel. Hakuna divination itakam against the children of Israel. Hakuna. There's no. Now what God has blessed haizi curse. Hawezi curse. A Christian hata umpeleke kwa mchawi anakaaje, hata upeleke jina yake ama upeleke picha yake ama upeleke nguo yake ama upeleke pesa yake kwa mchawi, hauwezi roga huyo mtu. Ako blessed, ako one with God. Ni kama sasa mnaenda kuroga Mungu na hamwezi roga Mungu. Mtu wote ameokoka ako na protection ya God, hawezi rogeka. Huyo mtu hamtaimshika hata uende majini. We ni neighbor wa a Christian ameokoka na uko na majini, nakwambia mtahama, kwa sababu huyu mtu Mungu anaishi kwake. Majini zile umeleta lazima zihepe, hakuna njia ingine. Whoever anakuwaga ameokoka anakuwaga one with the Lord, amejienjoin with the Lord in spirit. 1 Corinthians 6:17 inasemaga whoever has joined unto the Lord is one with him in spirit. So hauwezi roga mtu ameokoka, ni kama unaroga Mungu ye mwenyewe. Mungu utaweza aje kumroga?
Surely. Hata ukuwe mchawi anakaaje. Na acha nikuambie, many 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 witch doctors na many sorcerers wamepoteza life zao wakijaribu kuroga watu wamesevika. Wanakufa along that line. Kwa sababu vile tu Bible imesema, spirit yako ikiitwa, mchawi the time anafanya divination, aite jina yako, Mungu ndio huwaga anajibu hiyo answer. Lakini kwa msee wote hajaokoka, jina yake ikiitwa na mchawi, huwaga anaapia kwa hizo vioo ama kwa maji ile ameweka. So ukiitwa Mutuko, jina yako inatokea kama sura yako inatokea kwa hiyo maji ama kioo, then anadunga, then unakufa hata ukiwa place yote kwa dunia. So Christians hapo nje, ni high time tujielewe sini akina nani. We are one with the Lord. Place yote tuko, God ako hapo. Hatuwezi rogeka juu ya Jesus. Ni kama unaroga Yesu, huwezi roga Yesu. Yeye ndio mamlaka yote, utarogaje yeye? Unaona? So Christians should understand na wakuwe na faith in Christ, like sisi ni wale wa